The playlist.
Lakini pia kuna this part ambayo ulisema siku ya utambulisho, ukawa kama umesema Rayvanny yaliyopita tuachane nayo. Na ile pale ilikuwa ina maana nyingi sana. Unaniambia mlikuwa washikaji na nini mkasaidiana na nini. Yaliyopita tuachane nayo ni kama vile kuna vitu viliwahi kutokea vibaya. Sasa kwa sababu tayari na mimi nishakuwa familia wa WCB, kama vile kama kulikuwa na mizinguo tuachane nayo. Unakumbuka siku ile pale kwenye stage ulikuwa unarusha rusha tu maneno.
Nilikuwa naongea, unajua kikawaida mkikaa wote pamoja familia moja kuna maneno mnakuwaga nayo ya kimeyusho, kutaniana. Unajua ukitukuta tumetoka na bosi wetu nje ya ofisi, tunaishi naye fresh, unaweza kuona kabisa dawa na respect na bosi wao wanapiga story. Ukija ofisini unaweza kusema kama ndo mdogo wetu, matani nini na nini ukafanya. Kwa hiyo kuna matani matani fulani tunayo. Kwa hiyo nilivyomwambia vile yeye mwenyewe alikuwa ameelewa nini nimemaanisha.
Ambayo ilikuwa ni nini?
Kuna vitu nilikuwa nimemzingua afu kama amemind.
Kwa muda gani? Kama miezi mingapi?
Muda wa kipi? Asa muda mrefu sana kama siku 3 4.
Ile ndio ilikuwa njia pekee ya kumuomba msamaha Rayvanny.
Nikaona kama nitumie fursa hii kumuomba msamaha ndugu yangu kwamba da yeye yale yaliyopita bwana tusameheane. Yeye mwenyewe kajua, ndio maana akawa amecheka sana.
Amefurahi, yes. Yeah.
Akasema poa bwana. Nilimzingua kiasi kwamba kama amemind hivi, akamwambia boss bwana unazingua sometime. Yaani nilimuona kabisa da nimemchomolea nyaya mwana wetu.
Nimemchomea nyaya. I like that. Siku hiyo pia kwenye stage ilifika time wakati una perform Watakubali, tena ulikuwa una perform na gita, na leo pia nilitaka uje na gita, by the way mwishoni tutaifanya hiyo ya gita live.
Ndio. Sawa.
Kuna wakati ulishindwa kabisa kuimba ukawa unalia kwenye stage. Kitu gani ambacho ulikumbuka ukawa unalia?
Kitu kilichonifanya ni da sijui nisemeje. Kitu kilichonifanya nishindwe kuimba hadi ikafikia vile ilivyotokea. Nikifikiria, nikirudisha miezi yangu kama 7-8 nyuma nilivyokuwa naishi, nikirudisha pia picha ya washikaji zangu nilikuwa nimezoeana nao, ndugu zangu, kwamba da serious tena na mimi dege langu linapaa ili tena, kwamba tutakuwa tunaonana kwenye mashows, tutakuwa tunaonana labda kwenye interview, tutakuwa tunaonana hivyo, kwa sababu kila mtu lazima atakuwa yuko busy na mambo yake, tofauti na mtu akiwa tofauti na mkiwa karibu hivi wenyewe.
Yeah.
Kwa da nikawa nawaza mengi pale, nikawa nawaza da, nikaona da jamani. Mengi nilikuwa nafikiria mengi, mengine nashindwa kuyazungumza. Ila ni mengi sana.
Yani maana niliona pia Diamond ilibidi aje akupe backup haraka kwenye stage na nini ya.
Kabisa, kabisa. Ndio maana nikamuita nikamwambia bro njoo. Ni mtu ambaye smart sana.
Ulishindwa kabisa. Ni mtu ambaye
Ni mtu ambaye anaweza akakubadilishia rangi nyeusi ikawa nyeupe.
Oh yeah.
Ukishaanza kumtanguliza wewe mwenyewe kwanza Mwenyezi Mungu na kumuomba. Yeye ana uwezo wa kukubadilishia nyeusi kwa nyeupe. Nikizungumzia Diamond nazungumzia WCB nzima, kuanzia management, nikizungumzia Bostale, Boss Salam Mendes, nikizungumzia Mkubwa Fella, nikimzungumzia Ricardo Momo, nikimzungumzia Makame. Wote hao ni watu ambao wanaweza kupitia wao unaweza ukajikuta oh, napumua tena. Yaani ndio ile ndio nilokutana nayo pale, kama ulikuwa hujagundua kwamba hey, wote hao wamekuja kuniangalia mimi jamani.
Umesogea Siku ile
Alafu leo ni mimi mwenyewe, yani ni ya kwangu mimi. Nilishawahi tamani siku moja kwamba nikae sehemu niimbe, watu wanisikilize, watu waelewe kwamba na mimi naimba. Nakumbuka na rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Omari, kipindi nasoma shule ya sekondari Kisota. Alikuwa ananiambia Mbosso, kipindi hicho sijaanza kuwa mwimbaji, nilikuwa natumia mbwana, kwa hiyo nilikuwa na perform sana shule. Nilikuwa naimba sana, mimi graduation zote shule nilikuwa nakamua. Yaani nika star shule Kisota hata kabla sijatoa ngoma.
Yeah.
Kila gradu bwana inabidi perform bwana. Basi Omari kuna siku ananiambia, mwanangu, nimekuota una perform mbele za watu wengi afu peke yako.
Ndo kaikumbuka hiyo.
Pale pia nikamkumbuka hadi Omari, sasa hivi yuko Zanzibar, anaishi Zanzibar. Nikamkumbuka da hata mwanangu Omari ameniambia.
Alikutabiria hiyo.
Kwa jamani leo afu naimba na gita. Mimi sikuwahi kuimba na gita hujui. Hata siku moja sijaimba.
Ndo ilikuwa mara ya kwanza hiyo.
Kuimba mbele za watu. Mimi naimbaga tu mwenyewe na posti.
Inaisha hiyo.
Basi lakini mbele za watu afu watu wameelewa kwamba dogo anaimba anapiga, nikaona Mungu asante.
Umesogea hiyo.
Asante sana viongozi wote wa WCB na wasanii wenzangu wote.
Oh yeah.
Yeah.
So nipo na Mbosso naendelea kupiga mastori kibao, kisha kuelezea ile safari yake ya kuwa karibu na Rayvanny na kila kitu, kuingia YAMOTO Band, Mkubwa Fella, mpaka uoga ambao yeye na Diamond na timu nzima walikuwa nayo, watamuingia vipi Fella yeye kutangazwa kama msanii ndani ya WCB. Lakini baadaye washikaji wakafanya matokeo yake, finally vitu vikaja vikatokea. Lakini Mbosso alisubiri mwaka mzima mpaka kutangazwa kama msanii wa WCB. Am I right?
Yeah, kama sio chini ya miezi kama 8.
Almost a year.
Yeah, kabisa.
Yeah. Kipindi chote hicho kitu gani ambacho ulikuwa nacho, like kama ulikuwa unaona like mbona kama nachelewa hivi, au kulikuwa kuna masharti yoyote ambayo ulipewa ndo mpaka uje utangazwe?
Cha kwanza Kutokana na ukimya wangu wa muda mrefu, kwa nilikuwa najaribu kuhakiki kwa muda mrefu sana kazi zangu. Ubizi, mi mara nyingi watu walikuwa wananifuatilia kwenye social network zangu. Watakuwa wananiona mimi muda mwingi sana nilikuwa na post niko studio. Nikihesabu siku ambazo nimelala toka nimeingia WCB zinaweza zisifike siku 30.
Haifiki mwezi.
Siku ambazo nimelala kitanda changu yani mpaka asubuhi zinaweza zisifike 30. Siku zilizobakia zote nikaa nimekesha, narudi kulala pale labda masaa 3. Naweza nikarudi alfajiri nyumbani kulala. Ndio ilikuwa hivyo yani.
Kufanya kazi tu.
Kila siku nakumbuka hadi mara mwisho ilikuwa ni lini? Nakumbuka Chibu akaniambia ukimaliza hii kazi yako hii pumzika kwanza, usirekodi. Vitu vitajirudia maana umerekodi sana. Mimi nilirekodi sana, nilienda kwa spidi kubwa sana, nilirekodi mno yani mno.
Ulipewa sharti ya kukamilisha album, sio?
Yeah, niliambiwa inabidi ujitahidi upate album. Nikamaliza album na niongeza pia. Kaa nimekabidhi pale ofisini.
Oh yeah. Sasa wakati huo wenzako wanatoa mingoma huku, Beka Flavour amesogea, ASLAY ndo huyu ametusua, ENOCK BELLA naye akaja na project, wewe upo kimya tu ukiachana ile sehemu ambayo ilikuwepo kwenye Zilipendwa.
Ndio. Ndio.
Ilikuwa inakuzingua hiyo?
Kikawaida haikuwa kunizingua wao, hapana, ila comments. Kuna baadhi ya vitu ukipigwa misumari na mashabiki wewe, unaona kabisa huyu naye mjinga anaboa huyu, yani, lakini unaona huwezi kumlaumu, wana haki ya kuambia vile kwa sababu washakuzoea kwamba mara kwa mara wanakusikia kwenye masikio yao.
Alafu sasa hivi hawakuoni.
Kwa nini unakaa kimya? Wengi wao walikuwa hawajui naandaa nini. Wachukulia da dogo atakuja, usije ukatibua wewe ukija kutoa nyimbo ukimya yako. Kwa hivyo ila nilikuwa nafurahia sana nikiona ndugu zangu wanafanya vizuri. Nilikuwa nafurahi mno, huwezi amini.
Ulikuwa unapenda sana. Na kipindi chote
Sana, ndio maana mara kwa mara kila mtu atakachonitumia kuanzia Aslay Beka na kwambia lazima ni support wanangu. Sababu najua kesho na kesho kutwa ikitokea mimi nimeishia njiani, au atakuja kunishika mkono.
Okay. Kuna part ya wewe kuwa kibaka, ukabaji na nini, na katika hapa ngoma yako watakubali ndio imekuwa story kubwa katika hii hapa ngoma. By the way, umeitumia kama storyline katika hii hapa ngoma.
Ndio.
Hii situation ilishawahi kutokea kweli kabisa au umeiweka tu kisanii?
Hapana, kunitokea nisiongope, haijawahi kunitokea kuwa mwizi. Ila nilitengeneza hiyo kutokana, unajua sisi vijana ambao tumekulia maisha ya uswahilini, naweza nikasema kuna baadhi ya vitu vingi sana tunavishuhudia. Vingi sana, ndio maana ukimwona msanii anaandika nyimbo anakuelezea unaielewa, ujue kwa kakishuhudia au kimemtokea. Lazima iwe hivyo. Mimi nishashuhudia maisha hayo kwa watu wengi, watu wangu wa karibu nishashuhudia. Wengi wao hususan kipindi nakaa Mbagala kwa mamangu. Inatokea tu, so lazima mtu awe kibaka. Anaweza akawa hata fundi cherehani. Akawa na shona shona nguo nini, lakini akawa anashindwa kumpima mama mkwe wake. Hujawahi kufikiria hicho kitu? Da, nitampima vipi mama mkwe nguo? Hujawahi kufikiria hicho kitu? Kwamba da, atanionaje mimi, naanzaje kumpima? Kwa hiyo inatokea sasa, ndio sasa na mtu ambaye ameenda amemkaba mama mkwe, sasa naenda kule kumwambieje mimi?
Naanzaje?
Ndio kama sasa unampima mama mkwe nguo afu usiku unaenda kutambulishwa pale da.
Visimu vya kamera. I love that part though.
Yeah. Kwa hiyo vitu kama hivi, vitu ambavyo vipo hususan kwa watu ambao wanapitia changamoto za kimaisha, washikaji, wana alafu sikumaanisha labda kwa wezi tu. Kuna mwingine anaweza kaa na kipato kidogo, lakini akija kuangalia nyumba anaokaa dem, niende pale hela yangu ya mbuzi, dem kwa anatoka gari, maji ndani kwa ndani, wenyewe tunaita maji ya mvua. Mtoto yai akiamka asubuhi mboga 8, mboga 23. Wewe ushazoea mwanangu ukipiga asubuhi.
Amor.
Tukutane usiku la lola hilo.
Lalo.
Lazima ukutane na hiyo. Kwa hiyo ukikutana na mfumo huo lazima waje dawa anaingiaje hapa jamani maisha yenyewe haya.
Lalo la hiyo.
Hapo kuja kucheki ghetto una albamu tu ya picha, una hata TV. Demo akifika angalia picha zangu hizo kipindi nipo shule. Noma mzee.
Umekata ringi mbaya.
Lazima uchanganyikiwe. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinatokea bro. Ndio maana nikafikiria nikaandika nyimbo kama hiyo watakubali kwamba watu kuwasaidia wengine ambao wanatamani kuambia wapenzi wao, sio kama tunashindwa kwenda nyumbani kwenu. Nafikiria naingiaje kwenu mimi na mwenyewe unaniona apeche ya lolo mwani mwako alovunja.
Yeah. Kata ringi.
Bwana.
Sawa. Time ambapo mpo YAMOTO Band mlikuja hapa last time kama kundi na mlikiri wote mkaniambia kwamba zile ngoma za YAMOTO Band, Said Fella mkubwa wenu, mkubwa Fella I mean, alikuwa anashiriki kuandika na hata kutoa idea na vitu vya namna hiyo.
Ndio.
Umeniambia WCB sharti lingine lilikuwa ni kufanya album. Fella amehusika kwenye kuchora, kuandika.
Hapana, this time nilimwacha apumzike.
Kaandika sana.
Nilikuwa nataka nilikuwa najaribu kufanya kitu kwamba kuonyesha naweza nikafanya hivi mimi kama mimi.
Yeah.
Okay. Aslay amekuwa na ile style ya kutoa ngoma back to back mara kwa mara na nadhani ilizokuwa unakutana nazo. Hii kwako itatokea hiyo game plan ya kurelease back to back?
Kama management wakiniruhusu napeleka. Hata nisidanganye, nasubiri tu viongozi bwana tutie bampa tu bumpu tunapeleka.
Bapa tu.
Kuna wengine anapiga bampa tu bampa, mimi nataka nipige bampa tu bumpu.
Oh yeah. Sawa, now that umeishi na Diamond, Diamond ni mtu wa aina gani? Ni nani? Umeniambia like mnaishi kama friend, mnaishi kama washikaji, mnataniana na nini na nini. Ni vitu gani ambavyo like vimekushangaza baada ya kuwa upo naye karibu sana, unaishi naye, achana na zile za mwanzo alikuwa anakupigia simu mnaenda kwa tu na nini, in real life, kwa maisha kabisa yale ya kawaida na nini?
Ndio.
Yeah.
Kwa sasa hivi kuna vitu vingi sana nimevijua ambavyo nilikuwa sifahamu. Unajua ukiwa na mtu karibu unajua vitu vingi sana. Zamani pia nilikuwa namuogopa kumuuliza hata maswali. Sasa kuna maswali unaweza kuona tunapiga story nafikia tu hadi mtu mmoja anamtukana mwenzake. Tusi kabisa. Ikiwa ni mara ya kwanza unaweza kushtuka, "Eh! Wewe anamtukana Diamond." Unaweza kukutana na hicho. Lakini unashangaa kabisa mnapiga story. Sema ni mtu ambaye mmoja akifika kwenye muda wake wa kazi au akifika muda ambao anataka kusimamia kazi, anakuwa kanyoka hivi. Sasa ule muda ulete makuzi kipindi ambacho yeye anafanya kazi, utakuwa unamzingua. Alafu kazi zake anavyozifanya ni kama underground ambaye anataka kutoka leo.
Ana njaa.
Labda ni sijui nitoe umbea hapa, natamani unaniwasha umbea. Nyimbo alizokuwa nazo ndani ni nyingi kuliko ambazo kazitoa.
Utoe.
Hiyo kwanza ulijue. Nyimbo zilizokuwa ndani ni nyingi mno, hazijatoka hizo kuliko ambazo kashazitoa.
Ambazo hazijatoka.
Mpaka leo unajua nyimbo za Diamond ziko ngapi?
Ah, si mpaka nianze kuangalia hizo marecord.
Changanya na makolabo yote ya TM. Alafu sasa ndo nakwambia alizokuwa nazo ndani ni nyingi mno. Ajui hata anazitoa toa vipi. Na sio nyimbo tu, ni vigongo. Nakwambia ukweli, na sio Diamond, wasanii wa WCB ni mimi mwenyewe nienda pale kichwa kinaniuma. Nasema jamani napitaje mimi hapa?
Naanzaje?
Alafu kwanza unaweza ukaingizwa pale kabla hajakwambia swala lako. Nyimbo unaweza kukuta siku zako anafanya kazi au unamkuta mtu anarekodi nyimbo yake kama Harmonize anarekodi nyimbo, ukisikia nyimbo ya Harmonize una jamani napitaje mimi humu? Akija Ray naye kaleta nyimbo yake, da boss nimerekodi, unaona nacho kijiwe, unaona jamani. Akija Mavoko Dalini naye kashaleta nyimbo yake, unaona hapa jamani mimi watanichanganya nitakuwa chizi. Lakini Big anambia hamna, wewe una muziki wako na una test yako.
Stress ni nyingi sana.
Unaweza mwanzoni zilinichanganya na naimba nini mimi humu jamani WCB.
Zinakustress zile.
Sasa nataka waniue humu. Kila mtu anatia mawe. Na sio kama mtu ana mawe labda mmoja mbili.
Alafu bado Mondi mwenyewe anakuja anashusha.
Mtu ana ngoma 8. Kama Harmonize ana mawe ndani. Ana mawe hadi mengine anasema sijui unatoaje. Mavoko, Rainbow, jamani mle ndani mule.
Vita. Yaani nye wenyewe kwa wenyewe mule ndani ni vita.
Lava lava. Sijamaliza nadondoka kwa lava lava. Hiyo ndo anaweza akachukua mademu wote, mashabiki wa kike wote wakahamia kwake.
Lava lava.
Nakwambia iko bro, ukitaka atakuja hapa siku nyingine tena, najua hajamaliza kutoa nyimbo, atatoa tu. Atatoa tu, akija hapa utamkumbusha MBOSSO alisema hapa, lakini ni mawe tu mule ndani.
Hatari.
Unaweza kujikuta una rekodi afu una kidonge chochote unakuwa unamezea.
Sawa, uliniambia kwamba sasa hivi una access ya kumuuliza Diamond kitu chochote. Ni swali gani ambalo ulishawahi kumuuliza hivi karibuni?
Swali ambalo nishawahi kumuuliza. Da, nishamuuliza hivyo bro, mimi nitaiti. Nishawahi kumuuliza hivyo.
Ukiachana na swala la muziki,
Mbali na muziki.
mambo yake yanayomzunguruka, ni swali gani ambalo ulishawahi kumuuliza?
Nilimuulizaga, nakumbuka kuna swali nilimuuliza, sema la kiduanzi kweli.
Swali gani hilo?
Kiduanzi kweli. Nimuuliza bro, hivi ushawahi kupiga ndele? Akaniambia nishapiga mno.
Uchawi.
Nilimuuliza ushawahi kupiga ndele? Akaniambia sana. Alinijibu hivyo tu shortcut, akaniambia sana. Nikaona kabisa hajanificha.
Yeah.
Na ukiona uelewi dondoka, weka mambo yako sawa. Sababu wewe uendi kumfanyia mtu baya, uendi kumuumiza mtu, unaenda kujiweka yeye mambo yako sawa. Ndio hivyo yani.
Mimba ya Tunda ulimuuliza?
Mimba ya Tunda sijaifuatiliaga mahusiano yake. Siongope.
Kwanza naanzaje?
Naanzaje? Naanzaje kumuuliza? Sasa kuna muda unaweza kumuuliza vitu afu kaona mdogo wangu unavuka mipaka. Huwezi kumuuliza hivyo vitu.
Oh yeah. Lazima ufike ndani ya mipaka na nini. Yes.
Kwani alishawahi kuwa na mahusiano na Tunda?
Ah, wewe si ndio upo naye karibu she. Wewe umeniambia una access ya kumuuliza chochote.
Sasa pengine naona wewe umeniuliza, sijalisema mimi, umeniuliza yeye mzee.
Ndo navyoviona hivyo kwenye mitandao na navyovisikia.
Kweli na wengi wao huwa wanaamini wanachokiona kwenye mitandao.
Yeah. Unajiita the African Voice na pia kuna hiyo Khan ambayo umesema watu wanakuita the African Voice, imekujaje na Khan imekujaje?
Baada ya kuingia WCB nilikuwa natakiwa nifikirie kitu ambacho kinaweza kikanisaidia kuonekana tofauti na wenzangu. Kwamba huyu sasa Mbosso, huyu Lavalava. Kwa sababu Lavalava unamjua, Harmonize unamjua yuko hivi, Ray yuko hivi. Mimi mwenyewe unanijua niko hivi. Darlene unamjua yuko hivi. Wewe watu wa kupokea haraka unataka uweje?
Yeah.
Nikajaribu kufikiria nikamwambia, dah, kwa nini tusitengeneze mazingira kama mimi nipite, lakini nipite kama msanii ambaye ni Mwafrika zaidi. Muziki wangu utakuwa Kiafrika zaidi.
Yeah.
Ndio maana ukiona system ya mavazi yangu ina sio yale ya mambo ya kuvunja vunja yenu makabati. Lazima ukutane na kitenge kidogo, vitu vingi. Yaani tarajia vitu kama hivi.
Kiafrika zaidi. African.
Yeah, African.
Unawakilisha African. Sawa, moja kati ya swali ambayo pia nahitaji kusikia kutoka kwako. Ngoma ya Watakubali, the audio, wimbo ambao nimetumiwa official kwenye email, nasisitiza kwenye email sio kwenye WhatsApp, official. Ni wimbo ambao una tag mbili. Tag ya kwanza ni ya Wasafi, tag ya pili ni ya Lizer kama producer, the audio version. Lakini kwenye video hakuna tag ya Wasafi na wala hakuna tag ya Lizer. Mlikuwa mna haraka sana ya kutoa hiyo ngoma hivyo hivyo, ni nini kilitokea?
Kitu ambacho nimegundua hapo, mtu ambaye alitakiwa atume nyimbo, kipindi ametumiwa nyimbo na Lizer, amtumie director ili azipatanishe. Alituma nyimbo ambayo ni demo. Ndio maana hujasikia hata Wasafi moja. Kwa hiyo kitu wenyewe tumekuja kushtuka, link on my bio. Ndio hatuwezi tena kuishusha pale. Lakini kikubwa kwamba hatujatoka kwenye maudhui ya nyimbo na nyimbo haijabadilika. Ukisikiliza audio zile nani zipo, sio kama kuna utofauti wote labda kuna tatizo, hapana. Kila kitu kiko sawa.
Yeah, lakini hizo tag sikuzisikia. Yeah.
Haziko kwenye video kutokana na nafikiri pia kimuhemuhe kimechangia na
Kimuhemuhe nani? Yeah, tukio lako la utambulisho by the way lilikuwa ni moja kati ya tukio kubwa sana.
kabisa kwenye maisha yangu.
Moja kati ya tukio la kihistoria sana.
Kabisa sana sana.
Ukiachana na kulia siku ile wakati unakumbuka zile memory na nini, kuimba kwa mara ya kwanza mbele ya watu na gita na nini, kitu gani ambacho hautakisahau siku ile?
Yeah. Kitu ambacho sitokisahau siku ile, cha kwanza, aina ya watu ambao walikuja. Unajua watu walikuwa wengi, lakini ni watu fulani ambao sikuwahi kuwa na mazoea nao. Sikuwahi kuwa karibu nao. Ni wachache sana ambao washikaji zangu wa Temeke Temeke, wakina Enoch ndio walikuja pale. Ila wengi wao sana nilikuwa ni watu wa kusema, kumbe hata huyu naye kaja. Mungu wewe unipe nini mimi leo jamani? Nitaimba leo hapa sijui nivue nguo. Yaani nilikuwa sijui nilikuwa nawaza nini pale jamani. Huyu naye yupo. Si jamani kuna mjomba Mpoto. Aya, yani vitu kama vile vilikuwa wakina Wema Sepetu, wakina Anti, watu wengi walikuwepo. Yeah, Mama Dangote, na katika watu ambao yani katika watu ambao walikuwa muda mwingi sana akiniambia mwanangu usijali kila kitu kitakuwa sawa, ni Mama Dangote.
Alikutuza mahela mingi pa.
Hivi ninavyozungumza muona hiki kitenge kilichovaa juu.
Alikuwa na
Yeye ndo anahusika utaratibu mzima pale kwa Esma Platnumz duka lake.
Oh yeah.
Kwa hiyo Mama Dangote ndo alionivalisha siku ile.
Yeah.
Mwanangu special ndo akanichongea hivi vitu mazagazaga yote akawa sawa.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa, Mbosso.
Naam.
Mimi binafsi personally nimekucertify, nimekuverify, nimekupitisha kama msanii mkali ambaye unastahili kuja kufanya kitu kwenye game ya Bongo Flava, na nina sababu zangu nyingi sana ambazo siku ile pale nilizisema, nilikuwa naongea na baadhi ya watu.
Asante bro. Asante sana.
Moja, video nimeipenda, ina story.
Ndio.
Nachokisikia kwenye audio ninakiona katika video.
Sasa.
Video iko too simple, too local, lakini naweza nika mute ile audio at least nikakaa natazama nikapata picha.
Kabisa.
Hicho ndo kitu ambacho kilikuwa kina miss katika video zetu. Wewe umekifanya, I love that. Na pia niliambiwa kwamba Diamond aliplay part, utakuja utaniambia kuhusiana na hiyo hapo. Lakini kingine, the way ambavyo una sound, uandishi wako, the way ambavyo melody zinavyopita.
Sasa.
Mimi siku zote katika msanii wa kuimba, the way ambavyo anacheza na melody na jinsi ya vocal range. Wasanii wengi wanashindwa vocal range, kupanda sauti na kushuka na mikogo, lakini pia melody imetawala sana humu ndani.
Sasa.
Yaani unaweza ukakaa tu sehemu kikaja tu yani hiyo da na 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 na. Kuna huo upwani fulani kwa mbali, lakini una modern fulani ya kizazi. So the playlist, I personally verify you, I certify you na nakupitisha kama msanii ambaye umekuja kufanya kitu kwenye game ya Bongo Flava.
Asante sana. Asante sana.
Tell me kuhusiana na ilikuwaje mpaka Diamond akashiriki katika script ya video?
Mara nyingi bosi wetu Bwana Chibu, yeye ni mtu ambaye unajua bosi mwana, bosi mshikaji. Ni mtu ambaye anapenda sana kuchallenge na wewe, akuone unafikiria nini. Aliniambia pia fikiria video yako unataka ushoot vipi. Mimi nikamwambia, aliniambia akatengeneze kwanza story. Nikaja jamani story tena kutengeneza story. Mbona mambo haya moto nilikuwa sina, tutakuja kutana shughuli nyingine huku.
Yeah.
Tengeneza story afikirie unataka ushoot wapi. Kwa hiyo ikabidi nipate kazi kwanza kwenda Mbagala.
na simu yangu kupiga picha location zile zote nilizo shoot zile. Nilienda kwanza kuzipiga picha na wanangu kina Faridi Mtupisi nini, tukaenda tunachukua tap tap.
Faridi mtupise hao watu hao.
Nikaenda naye tukachukua chukua baadhi ya sehemu, nikarudi nikamwambia mimi nimepata location hii na hii. Sasa umeleta location story una. Unataka story. Nikamwambia nimefikiria story, nilikuwa nataka inavyoanza nianze kama nakimbizwa. Mimi mwenyewe ndo nilikuwa nimemsimulia kama nataka nikimbizwe, niruke sehemu naruka ukuta. Tena demo atakuwa labda anaonyesha wenzake kwenye simu hivi, mimi nampenda Mbosso hivi na nini. Akaniambia hivi unakuwa sio mbaya, lakini demo sio kuonyesha hivi na nini, hamna. Vile vile ulivyosema kwamba akiwa anakaa alafu unaona wamekaa na mashuga zake wanapiga story, wewe unapita unakimbizwa. Tena alikuwa anaambia mashuga zake, da sasa hivi kabadilika bwana, akawa smart, anafanya kazi, ukimuona yani sio yeye kabisa, huwezi amini kama ndo alikuwa mwizi. Kipindi anakusifia kwa mashuga zake, wewe uchukia hata dakika mbili unakatiza, unakimbizwa. Unakimbizwa na watu huyo huyo, alafu unaenda kuacha kwenye kiukuta. Wewe mwepesi kwa sababu ushazoea kazi zako za kukimbizwa. Kuna ruka chacha hadi upande wa pili, wao wanafika pale ndo wanakukosea pale. Alafu ije kuonekana kwa sababu demu anajua geto lako lilipo na anajua wapi atapokupatia. Baada ya kupita pale unakimbizwa, demu anakuja moja kwa moja mpaka unapokaa. Ndo anaanza kumwambia, vipi sasa mbona mambo kama haya? Hasa naona ndo kumwambia.
Na tukio linaanza hapo.
Ndo linaanza hapo. Hasa lala Mungu kaninyima upole mimi. Hali yangu yenyewe unaona majalala. Afu mwali nimekosa mkole kwetu.
Yeah. Yeah.
Unajua mwali kama hajafundwa. Mie yusho anaweza akatia maji mengi. Alafu mchele akatia labda kikombe kimoja.
Da.
Unaenda kunywa uji hapo wa mchele.
Uje. Sawa, umeniambia kulikuwa na ngoma nyingi sana pale ndani umezifanya.
Ndio.
Kwa nini ilikuwa ngoma hii ndio imechaguliwa kama ngoma official ya kutoka na zingine zote kabidi ziwekwe pembeni?
Nafikiri labda viongozi waliona kwa jicho la tatu. Mimi nilikuwa nimefanya kazi yangu tu kwamba natakiwa kufanya kazi, nikafanya kazi zangu, nikafanikiwa pia kushoot walizotaka kuzishoot, tumezishoot. Kwa hiyo wameangalia wenyewe wakaona hii hapa ianze. Kwa hiyo mimi kwangu niliwaachia wao bwana, mimi siwezi kuchagua, ila naona zote kwangu ziko sawa.
Kwa management ndio ilichagua.
Walichagua, walisema Mbosso hii ianze, nikasema asanteni.
I like that. For the very first time, kwa mara ya kwanza ndani ya WCB, na hii ndio interview yake ya kwanza ya kizazi ambayo ameongea vitu vingi sana.
Kabisa kabisa.
So leo pia ni historia nyingine tumeiweka na tumeiandika. By the way, mimi nimemverify na kumcertify kama msanii ambaye amefanya vizuri. Personally, I love the record, nimeipenda hii hapa ngoma. I love the video, nimependa jinsi ambavyo story inaonekana as I said before.
Asante sana.
Na hii ndio imekuwa experience yako ya kwanza kuwa number 1 on trending kwenye YouTube, yeah? Na kupata hata hizo views almost kama 400,000 hivi.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Ukulala mzee.
Bwana, nisikudanganya ndugu yangu, naanzaje kulala?
Hatari sana. Yes, Mbosso, anything you wanna share, chochote kile, then uje kuibless ngoma yako.
Kikubwa kwanza nashukuru bro kwa muda wako, pia nashukuru Times FM kwa muda wenu wote kunipa nafasi ya kuja hapa kufanya interview yangu ya kwanza. Na kwa mara ya kwanza Watanzania leo wamenisikia kupitia radio, pia kwa mara ya kwanza wamenisikia kupitia radio kama nikiwa msanii ndani ya WCB.
Yeah.
Nasema asanteni, nashukuru, ila kikubwa naomba support kutoka kwenu pia watu wa media, ni support brother hapo, kwa sababu mimi nitaimba bila nyinyi kutupush wasanii wenu hatutoweza kufika kokote. Pia naomba na mashabiki waliopata fursa kunisikiliza muda huu wanisupport. Nimeanza hiki kidogo changu akipokee, kuna mengine mazuri Mungu akijalia atakuja. Wanisupport na mimi kesho na kesho kutwa nilete matuzo makubwa. Kesho na kesho kutwa na mimi nichukue muziki wa Kitanzania niupeleke unapotakiwa kwenda. Hilo tu kwao.
Au sio? Sawa, by the way, boys and girls, ladies and gentlemen, leo imekuwa lit sana, imekuwa sawa sana. By the way, tena tumeenda kuiweka historia ingine kali sana Tanzania kwa kuwa na first interview ya Mbosso under WCB, na umesikia vitu vingi sana. Nilitaka nikuchukue safari toka Mbosso alivyoanza ile ndani ya Yamoto Band, vitu vilivyotokea, wazazi, mpaka kuingia WCB, Rayvanny kuwa kama mtu ambaye amemshauri mambo mengi sana siku ya tukio kubwa la utambulisho wake kwenye moja ya hoteli kubwa sana hapa Dar es Salaam, hoteli ambayo narudia tena walilala, waliwahi kuwa marais wa Marekani Bush, Obama, na ilikuwa ni sawa sana na ndio maana huenda pale alikuwa na vitu vingi sana mpaka ikafika point akawa analia on the stage. Na nataka kusema shout out to everybody ambaye alisikiliza kuanzia time ya 10 mpaka time hii. Shout out kwa producer Allen, Donald, Nick Mills, Derek, Hendrik Kapepea, yeah, Kibanga, Mwakyoma, DJ D Slash, one of the dopest DJ, one of the hottest DJ right now in town. Shout out to you and everybody kwa kusikiliza. Sasa Mbosso, fanya kama una bless ngoma yako, then we sign out.
Naam. Watanzania sio wananisikiliza.
Yeah, ipe mahewa ngoma yako.
Ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu wasiokuwa wa Tanzania ambao mnasikiliza muda huu. Kikubwa Nimekuja na mimi kwanza, naomba baraka zenu, naomba mnipokee, naomba mnisupport. Nyimbo yangu inaitwa Watakubali, imefanyika na producer Liza, pia Nasda Kagusa umumu. Alafu pia ni mara yangu ya kwanza pia ndani ya WCB kutoa nyimbo yangu ya kwanza kama solo artist. Imeshutiwa nyumbani kwetu bwana Mbagala, hatujataka mambo mengi. Director anaitwa Nick. Naomba ni support yenu, Watakubali.
LilOmmy App ni application mpya kali ya kijanja kwa wajanja. Inakudondoshea video za moto, ni exclusive interview za mastaa, kuna habari za burudani 24/7. Unaweza kutazama live matukio ya burudani mubashara kwenye smartphone yako popote ulipo. Sikiliza radio Times FM saa 24. Sehemu ya exclusive inakuwekea interviews na video za moto ambazo huwezi kuzipata popote pale. Kwenye app hii kuna sehemu ya mitandao ya kijamii, tunasomana na mafans. Popular videos ni uwanja wenye video zilizo trend na kutazamwa sana, vyote na zote kwenye sehemu moja. LilOmmy App sasa inapatikana kwenye Android device 2, Google Play, na ina vitu vya moto. Unaweza kushare na friends zako ukawachana mchongo huu. LilOmmy App namba 1 kwenye trending app kwa sasa. LilOmmy App, pakua jilie utamu.